Na Wilson Kamara, nimepata hamasa kuja kuchangia damu, maana damu ni uhai kwa kila mwanadamu.
Mm. Okay.
Na mimi ni mchangiaji mmojawapo, kwa sababu hapa ni mara ya tatu nachangia sasa, japo sina kadi, huwa najitolea tu.
Okay. Okay. Na kuna watu wengine wanaogopa sana kuchangia damu. Nini wito wako kwa watu ambao wanaogopa sana kuchangia damu?
Ni kuhamasisha tu kila mmojawapo ili aweze kuchangia damu.
Ndio. Okay. Asante sana.
Naitwa Hassan Chihogosa, mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Mpwapwa.
Mm.
Hili zoezi tumeamua tulifanye kulingana na majukumu ya wilaya kukabiliwa na upungufu wa damu. Kwa hiyo kuna kina mama wanateseka, wajawazito wakijifungua kunakuwa na shida, damu hamna, watoto wadogo wanakosa damu. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumeliona hilo, tukaamua sasa tuchangie damu, lakini tumeomba na wadau mbalimbali watu washiriki na sisi katika uchangiaji wa damu. Kwa hiyo zoezi hili tunalifanya na mpaka hivi tukiongea watu wanaendelea kuja kuchangia damu, wamefika kama watu 14 hivi waliokushachangiwa damu. Kwa hiyo na zoezi hili tunalifanya liwe endelevu. Wilaya hii ya kwetu, shida hizi zinatukuta sisi ndugu zetu. Kwa hiyo tunachangia kwa hiari zetu wenyewe na hatutaacha kuchangia siku zote.
Mchungaji Geoffrey Dennis ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Mpwapwa, lakini pia ni mjumbe wa mkoa. Siku ya leo tumeamua kuwa na zoezi hili la uchangiaji wa damu kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu, lakini pia tumezisikia hizo kero, wengine wakichangia damu au wakifika hospitalini wanaambiwa watoe fedha, lakini kwa sababu ya elimu leo wataalamu wetu wametuelimisha kwamba mtu akichangia damu kama mara tatu hivi anapewa kitambulisho au cheti cha kuonyesha kwamba yeye ni mwanachama. Kwa hiyo akiwa na mgonjwa wake hata kama yuko mkoa mwingine atasaidiwa bure kwa sababu yeye amekuwa mwanachama. Lakini kutoa mara moja tu au kutoa kwa sababu una ndugu zako, bado utatakiwa tena yule ndugu afanye yale ambayo wanayaelekeza wataalamu wetu. Lakini uchangiaji wa damu ni bure na una manufaa kwa mtu anayechangia. Tumeziona kadi zao kabisa, hata waliochangia hapa wamepewa kadi zao. Kwa hiyo ukirudia mara tatu unakuwa mwanachama wa kudumu, lakini pia unapewa hadhi hiyo ya ndugu zako, jamaa zako wanapokuwa wanachangia damu. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Noeli Golden, ni mratibu wa shughuli za maabara za kwa wilaya ya Mpwapwa. Leo tuko kwenye zoezi la uchangishaji lakini pia uhamasishaji wa uchangiaji wa damu kwa wananchi kwenye jumuiya ya maridhiano kwa wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo wametualika na sisi tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Kikubwa, damu ni muhimu sana kwenye wilaya yetu na uchangiaji bado sio mkubwa sana, lakini tunaendelea na jitihada za kutoa elimu kwa sababu wananchi dogo walikuwa bado elimu bado haijawa vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu zaidi ili waendelee kuchangia damu. Mahitaji kwa hospitali yetu ya wilaya lakini pia kwa wilaya nzima ni wastani wa chupa kuanzia 40 mpaka 50 kwa wiki. Kwa hiyo tuna mahitaji makubwa. Kwa maana hiyo tunahitaji wananchi wengi wawe na mwamko mkubwa kwenye sehemu ya uchangiaji. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ya kutoa elimu na tumetoa elimu, na leo kama ambavyo wananchi wameendelea kujitokeza wanachangia damu na inaonekana wameelewa. Kwa hiyo tunawashukuru jumuiya husika waliotualika, lakini pia tunashukuru hata wananchi wengine ambao wamejitokeza leo kwa ajili ya zoezi, na kazi iendelee.